Mkurugenzi wa uwekezaji kutokea katika kampuni ya GSM na mzungumzia Hersi Said ambaye pia ni miongoni mwa watu ambao wanahusika katika kamati ya mashindano na usajili katika kikosi cha Yanga, na ndiye mtu ambaye anahakikisha pia ama yupo katika mchakato wa kuweza kuhakikisha kwamba ujio wa Cedric Kaze. Na Hersi Said ameendelea kuweza kuzungumza sifa kede kede kuhusiana na Cedric Kaze, akiendelea kuweza kuziongeza ukijumlisha na zile ambazo aliyekuwa akizizungumza awali ama ameshazizungumza hapo awali. Anasema kocha Kaze anajua kuongea Kihispaniola, lakini hata hapa kwetu tutanufaika na uwezo wake wa kuongea Kiingereza kwa ufasaha, lakini pia kuweza kuongea Kiswahili na Kifaransa. Hizi ni lugha tatu muhimu sana kwa wachezaji wetu, haswa hawa wapya. Kwa hiyo nafikiri hadi hapo unaweza ukawa unaelewa kile ambacho Hersi Said anakizungumza. Inawezekana lengo lao ni kuweza kuona nyota wao wapya ambao waliweza kuweza kusajiliwa katika kikosi hicho wakipata nafasi ya kuweza kuanza katika kikosi cha kwanza ili kuweza kufaidika ama kuweza kuona ile faida ambayo wataipata kulingana na usajili huo. Tafahamu mengi zaidi hapa ambacho kile amenukuliwa nacho Hersi Said. Karibu sana, jiunge kwa kusubscribe kupitia Voice Kitaa TV ili ukuwa wa kwanza kila siku na kila wakati kuweza kufikiwa na taarifa hizi na nyingine nyingi popote pale ambapo utakuwepo. Unaweza kutufollow kwenye Twitter au kwenye Instagram, ukurasa wetu rasmi wa Voice Kitaa TV. Hiyo ni ngumu, basi ni follow mimi kwenye Twitter au kwenye Instagram, ukurasa wangu binafsi natumia jina moja la Realboy Eva, ni REALBOYEVA Eva ya Kiswahili itakuwa ni mpango mzima. Nazo taarifa nyingi tu za kuweza kukufahamisha, lakini mkurugenzi wa uwekezaji kutoka katika kampuni ya GSM amzungumzia injinia mwenyewe Hersi Said ambaye ameendelea kuweza kuongeza sifa kede kede ama ameendelea kuweza kumwagia sifa kocha Cedric Kaze, tofauti na zile za awali ambazo tayari ameshakwisha kuweza kuzieleza, ikiwemo kwamba ni kocha mzuri, lakini pia kocha ambaye anaweza kuweza kucheza soka la kisasa, kocha ambaye anaweza kuweza kuiunganisha timu na mengine mengi ambayo amekwisha kuweza kuyazungumza. Hersi Said anasema mbali na uwezo wa kuweza kufundisha soka hilo la ushindani na la kisasa, lakini pia sifa nyingine na sababu nyingine ambayo iliwafanya wao ama imewavutia wao kuweza kumpa kazi Cedric Kaze ni kwamba lugha ambazo anazizungumza ama lugha ambazo anazifahamu. Hersi Said amenukuliwa na kusema hivi, na mimi namnukuu: Kaze anajua kuongea Kihispaniola, lakini hapa kwetu tutanufaika na uwezo wake wa kuongea Kiingereza kwa ufasaha, Kiswahili na Kifaransa. Hizi ni lugha tatu muhimu sana kwa wachezaji wetu, haswa hawa wapya. Nasikia vizuri, hasa hawa wapya. Hersi Said anaendelea kusema kwamba unajua kuna wachezaji wetu wengi wamekuwa wakishindwa kufanya vizuri, na hii ni kutokana na lugha wanayozungumza. Mchezaji anashindwa kutambua kipi kocha anataka akifanye, na tuliona hili msimu uliopita, ndio maana tuliamua kuenda na Kaze ama kuweza kumchukua Kaze. Tuna wachezaji ambao wanazungumza Kiingereza hapa, lakini pia wapo wanaotumia Kifaransa na wengine ni hawa wetu ambao wanatumia Kiswahili. Kwa hiyo utaona kuna eneo tutaimarika katika mawasiliano na ni rahisi mchezaji kuweza kufaulu kama atapata maelekezo moja kwa moja kutoka kwa kocha na si mtu mwingine pengine labda kutafasiri ama kuelekezwa baada ya kocha kuelekeza, yeye ndipo aelekezwe. Ndivyo ambavyo amenukuliwa Hersi Said. Wachezaji ambao wanazungumza lugha tofauti tofauti ndani ya kikosi cha Yanga ikiwemo Kifaransa, Ni pamoja na Tuisila Kisinda ambaye anazungumza lugha hiyo nafikiri pia, lakini itakuwa ni Kikongo pia, Mukoko Tonombe, Haruna Niyonzima, Yacouba Songne, lakini Haruna Niyonzima anaelewa vizuri pia lugha ya Kiswahili. Wengine wageni ni kama Michael Sarpong, Lamine Moro ambao wao wanazungumza pia lugha ya Kiingereza. Kiungo Carlos Fernandez ama Carlinhos yeye anazungumza Kireno, lakini tayari kocha wake Saidi Maulidi SMG ndiye ambaye anayejua lugha hiyo, hivyo amekuwa akisaidizana kuweza kufikisha mawasiliano kwa uzuri. Hersi Said ameongeza kwamba hawana wasiwasi na ubora wa Cedric Kaze katika kuweza kufundisha soka la kisasa, ambapo ubora huo ndio sababu kubwa ambayo imewafanya wamfuate na kuweza kumpa ajira ama kuweza kumpa kazi ya kuweza kukinoa kikosi hicho cha Jangwani. Hersi Said namnukuu tena anasema hivi, utaona kama kuna watu wanahoji kwa nini tumemwondoa kocha Zlatko wakati timu inashinda. Hii ni kwamba haturidhiki na yale ambayo tunayataka. Hatuko hapa kwa matokeo madogo, tunataka vitu vikubwa zaidi kuifanikisha hii klabu. Kaze ni kocha ambaye tunaamini taaluma yake itakuja kubadilisha mambo mengi hapa, hasa katika timu kucheza soka la kisasa na soka la mafanikio. Na pia anasema kwamba tupo na watu wa La Liga sasa. Ni moja ya eneo ambalo pia tunataka kuona tunabadilika. Basi wanataka kuona tunabadilika na kuwa na mfumo mzuri wa kuzalisha wachezaji wapya wa baadaye. Hili ni eneo ambalo Kaze amelifanyia kazi kwa muda mrefu. Kwa hiyo nikianza kueleza faida za huyu kocha tunaweza kukesha. Ndivyo ambavyo amenukuliwa Hersi Said. Sasa tusubirie tuone mambo yatakapoanza na kile ambacho Yanga wanakizungumza kuhusiana na kocha mpya na mengine mengi zaidi. Big up sana kwa Zaruna Mwanajimba, lakini pia big up kwa Julius Senzia, lakini pia big up kwa Omar Ngotwike, lakini pia big up sana kwa Pampli Gwanda kwa kuendelea kuweza kutufuatilia Voice Kitaa TV, lakini pia nitoe big up kwenda kwa Juma Kitabuge, lakini Elisha Lumwaga pamoja na Sauda 123 na wengine wengi tu ambao wameendelea kuweza kuacha maoni yao. Nikutakia wakati mwema, lakini nikukumbushe uweze kujiunga kwa kusubscribe.
Wape salamu.